Naomba nichukue nafasi hii kuiagiza Wizara ya Afya kwenda kuyasimamia matatizo yote ambayo yamewasilishwa hapa na baadaye kuyawasilisha serikalini kwa ajili ya kuyafanyia kazi haraka iwezekanavyo.
Makamu wa pili wa Rais wa Zanzibar Mheshimiwa Hemed Suleiman Abdallah ametoa wito huo katika maadhimisho ya siku ya afya ya akili duniani, hafla iliyofanyika katika viwanja vya Mnara wa Kumbukumbu ya Mapinduzi Michenzani jijini Zanzibar. Amesema jamii inapaswa kutumia haki yao ya msingi ya kupata matibabu kwa kufika katika vituo vya afya na kuachana na dhana ya imani potofu ya ushirikina.
Nitoe wito kwa wananchi wote kuwa na tabia ya kuvitumia vituo vya afya vyote, vituo vyote vya daraja la pili Unguja na Pemba, na hospitali za wilaya, hospitali za rufaa ya Kidongo Chekundu wanapopata shida za afya ya akili na zile zinazofanana nazo kwa kupata matibabu stahiki.
Mheshimiwa Hemed amesema kwa mujibu wa ripoti mbalimbali za Shirika la Afya Duniani kupitia machapisho yake, bado kuna changamoto ya ufinyu wa bajeti kwa ajili ya kutibu afya ya akili, ambapo serikali mbalimbali duniani huelekeza wastani asilimia 3 tu kwa ujumla wake kwa ajili ya huduma za afya ya akili. Katika kukabiliana na changamoto hiyo, Mheshimiwa Hemed amesema.
Ndugu wananchi, serikali yetu ilianza uwekezaji katika afya ya akili hapa Zanzibar tokea mwaka 2000. Aidha, serikali hii ya awamu ya 8 itaendelea kutoa kipaumbele na kuhakikisha uwepo wa uwekezaji kwenye afya ya akili ikiambatana na upatikanaji wa huduma bora za afya ya akili.
Makamu wa pili wa Rais wa Zanzibar ameeleza kuwa takwimu zinaonyesha magonjwa ya akili yanayochukua nafasi ya 13 miongoni mwa magonjwa makuu yanayotikisa ulimwengu, ambapo kila penye watu wanne basi mtu mmoja ameweza kuugua tatizo la afya ya akili maishani.
Takwimu zinaonyesha kwamba matatizo ya afya ya akili yanachukua nafasi ya 13 miongoni mwa magonjwa makuu yanayotikisa ulimwengu. Aidha, katika watu wanne mtu mmoja anaweza kuugua tatizo la afya ya akili maishani.
Akisoma risala kwa niaba ya wahudumu wa afya ya akili, mratibu wa huduma za afya ya akili Suleiman Abdu Ali amemweleza makamu wa pili wa Rais wa Zanzibar kuwa bado huduma za afya ya akili zinaathiriwa kutokana na utofauti wa mitazamo ndani ya kijamii, hali ambayo inasababisha kuendelea kwa tatizo la unyanyapaji wa wagonjwa wa akili. Akizungumzia changamoto anazokabiliana nazo, mratibu Suleiman amebainisha kwamba
Bado tunakabiliwa na changamoto mbalimbali na zimedumu kwa muda mrefu. Miongoni mwa nyingi, Mheshimiwa mgeni rasmi, ni kama ifuatavyo. Moja, kukosekana kwa nguzo imara ya kusimamia huduma zetu. Namba mbili, janga la udogo wa bajeti, ukosefu na upungufu wa vifaa kama vile uniform za wagonjwa na wafanyakazi.
kwa upande wake mwakilishi kutoka Haukeland University Dr. Christina amesema ushirikiano wa pamoja kati ya SMZ na Norway katika huduma za afya ya akili ulianza mwaka 2011 umezaa matunda kutokana na kujengwa kwa jengo zuri na la kisasa la kutoa huduma za afya ya akili hapa Zanzibar lililopo katika eneo la Kidongo Chekundu.
I think it must be the most beautiful psychiatric hospital in all of Africa. Don't you think? Congratulations on that.
Maadhimisho ya siku ya afya ya akili duniani huadhimishwa kila ifikapo Oktoba 10 ya kila mwaka, ambapo kauli mbiu ya mwaka huu inasema afya ya akili katika ulimwengu usio sawa. Nikiripoti Abdurrahim Khamis, ofisi ya makamu wa pili wa Rais wa Zanzibar.